Ambalo umelifanya la kuwekeza kwenye elimu ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu naamini analibariki, kwa sababu unawagusa, unatugusa, unawagusa Watanzania wa aina zote. Ndio mahali hapa inawezekana kuna watu wametoka mikoa mbalimbali kuja kushiriki nasi katika eneo hili la mahafali ya kidato cha 4 ambayo yanafanyika leo katika ukumbi wa Mjimbe. Lakini jambo la pili, umetoa ajira kwa walimu na watumishi wa St. Marcus. Umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana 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 sana. Umetoa ajira, umeturahisishia serikali kutupunguzia mzigo wa ajira. Kwa ni jambo ambalo sisi kama serikali na chama tunakupongeza sana sana. Ndugu zangu wazazi, tumesikia risala ya mkuu wa shule na watoto wetu, na tumeona ufaulu kuanzia mwaka 2016, division 1, 2, 3 ziko za kutosha. Na nipongeze HAROUB TV, nilikuwa nafuatilia mahali hapa, watu wengi wana comment pale kwamba nao wanashawishika kuleta watoto katika shule hii. Hata mimi naanza kushawishika kuleta watoto wangu katika hii shule, kwa sababu tumeona vipaji, tumeona mambo mazuri ambayo watoto wetu wanayafanya. Na nitoe wito kwa wawekezaji wengine ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, karibuni Mbeya, maeneo yapo ya kuwekeza. Na Mheshimiwa Rais juzi amezungumza na ametoa maelekezo kwenye serikali yake ya awamu ya 5 kwamba mwekezaji yeyote atapewa kibali ndani ya siku 14. Na sisi mkoa wa Mbeya tuwakaribishe, tuna maeneo mazuri, kuna usalama, kuna rasilimali, kuna watu. Kwa hiyo niombe wawekezaji wengine waige aliyoiga ndugu yangu Philip Mulugo ambaye amewekeza katika elimu. Karibuni sana mje mwekeze katika mkoa wetu wa Mbeya. Jambo lingine nawashukuru sana wazazi. Inaonyesha jinsi gani ambavyo mnatoa ushirikiano kwa shule. Ndugu mkurugenzi, ukiona shule inafanya vizuri ujue wazazi, walimu na uongozi wa shule na bodi wanashirikiana vizuri, ndio maana hizi division 1 2 tunaziona. Kama kuna ushirikiano wa wazazi, wazazi wanambana mwanafunzi nyumbani, akija shuleni walimu wanambana, uongozi wa shule unambana, lazima matokeo yawe mazuri sana sana. Niwapongeze sana wazazi, tuendelee kushikilia mahali hapo. Najua wanafunzi wetu wanamaliza kesho kutwa kufanya mitihani, watarudi nyumbani.
Shule ya sekondari St. Marcus ni ya bweni na mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya wahitimu wa leo ni 45 ambao kati yao ni 19 wavulana na 26 wasichana. Historia fupi ya shule. Shule za St. Marcus, yaani awali kwa maana ya primary, msingi, awali, nursery, msingi, primary na sekondari zinamilikiwa na Mheshimiwa Philipo Agustino Mulugo, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Songwe, mkoa wa Songwe. Shule hizi zilianzishwa mwaka 2014 na kwa hii ya sekondari ilipewa namba ya usajili S4731 kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Taaluma. Taarifa ya maendeleo ya kitaaluma ya shule ya sekondari St. Marcus kwa kidato cha pili na cha nne kwa kuzingatia matokeo ya mitihani ya nje, yaani mitihani ya moko, mitihani ya utimilifu na mitihani ya taifa NECTA ni kama ifuatavyo. Naomba tutajikita kwenye taarifa ya kidato cha nne kwa sababu leo ndio sherehe yao. Matokeo ya mitihani ya utimilifu yaani moko kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 ni kama ifuatavyo. Mwaka 2016 tulikuwa na division 1 kwa maana ya daraja la kwanza wanafunzi watatu, daraja la pili 8, daraja la tatu 16, daraja la nne walikuwa watatu. Wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 30. Shule ilikuwa shule ya pili kati ya shule 52 zilizoshiriki mtihani huo. 2017 daraja la kwanza walikuwa 6, daraja la pili 21, daraja la tatu 17, kulikuwa na daraja la nne Watahiniwa walikuwa 44. Nafasi ya shule ilikuwa ya tatu kati ya shule 52. Mwaka 2018 daraja la kwanza walikuwa 17, daraja la pili walikuwa 9, daraja la tatu 37, daraja la nne 12. Wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 88. Shule ilikuwa ya tatu kati ya shule 52 zilizofanya mtihani huo. 2019 walikuwa 12, daraja la kwanza, daraja la pili walikuwa 46, daraja la tatu 16, daraja la nne wawili. Watahiniwa walikuwa 76. Shule ilikuwa ya tatu kati ya shule 189 za mkoa wa Mbeya ambazo zilishiriki mtihani huo. Mwaka 2020, yani hao wahitimu tulionao leo hapa, wao daraja la kwanza walikuwa 9, daraja la pili 18, daraja la tatu 17 na daraja la nne alikuwa mmoja. Shule ilikuwa ya nne kati ya shule 176 katika mkoa wa Mbeya. Naomba wazazi mwapongeze watoto wenu. Lakini jitihada kubwa sana zimefanyika katika kuhakikisha tunaondoa daraja la pili, daraja la tatu na daraja la nne huyo mmoja. Kwa hiyo ni matumaini yetu hawa vijana wetu wataishia daraja la pili. Na toka mtihani wa moko wameshafanya mitihani mingi, mitihani yote walioifanya walikuwa wanaishia daraja la pili. Naomba mwapigie makofi. Kwa hiyo hii mahafali nilikuwa naomba wazazi mwanze kusherehekea matokeo kabisa, kwa sababu hao watoto, kama una mtoto yuko pale, jijue una daraja la kwanza au la pili. Nakupa garantii mimi kama mkuu wa shule.
We also thank you, the member of the school board, the school manager, the headmaster, the deputy headmaster, teaching and non-teaching staff, parents and all dear students. Thanks very much for those who attended to our graduation anniversary. We all welcome you all. Honorable guest of honor, in front of you are the Form 4 graduates who are going to complete their O-level education this year. We started Form 1 in 2017 with a number of 50 students, but currently we are 45 in number, and this decrease is due to different reasons. Girls are 19 and boys are 26. Honorable guest of honor, this speech has focused on two main issues, which are academic success and disciplinary success. Academic. Honorable guest of honor, despite of the short span of the school after its establishment, our school has achieved much more success academically in all levels. That is to say, regional level and national level. Honorable guest of honor, our success is the result of the trained and experienced staff. We have enough teachers in all departments. We have enough teaching facilities, including books, laboratory equipment, and we have academic strategies planned and friendly learning environment. Further, we were in Moko Region exam and nationwide examination. Consecutively for the 3 years up to now, have been holding third or fourth position regionally. However, we have the school relationship strategies. The position of our school results will rise up for 2 positions next year. Discipline. Honorable guest of honor, our school is popularly known to have a high degree discipline. We would like to assure you that by the time we were at school, we had never involved ourselves in discipline cases. This school discipline is a product of the effort undertaken by the school management, teachers, parents, and our guidance in general. Also, our discipline has been shaped due to spiritual care from different religious groups found in our school, keep supervision of the school rules and regulations. In fact, the school has a strong bond with teachers, parents, guidance, as well as students. Request. Honorable guest of honor, we would like to request you to insist our parents and guidance to pay the school fees at the right time in order to allow school academic programs to be conducted, as well as to stimulate high performance to the school. Conclusion. Honorable guest of honor, may Almighty God grant abundant blessing and prosperous life to your personal and your family in general. Otherwise, If we fail to recognize the